Waleta ni raia wa kawaida na si askari, hivyo mtuhumiwa ameshindwa kuonyesha uthibitisho wa utetezi wake. Katika utetezi wake, Baba Levo ameiambia mahakama impunguzie adhabu kutoka mwaka
Tutarudishwa gerezani? Hatuwezi, kwa sababu ni lazima tuseme ili wananchi wetu wapate njia waende. Kwa sisi kazi yetu ni kusema, hatuna mapanga, hatuna bunduki, hatuna marungu. Sisi ni mdomo tu, lakini huu mdomo unawavuruga kabisa. Kwa hiyo kiusema kweli tulipata shida sana, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumemaliza salama na udiwani wetu umerudi vile vile. Walikuwa wameshaenda kuzuia mpaka mishahara yangu. Yaani mishahara, jina langu kwenye majina ya madiwani kupewa mshahara lilikuwa limeshaondolewa. Limeondolewa. Kwa hiyo hakuna mshahara wote ulikuwa tena unafanya nini? Unaingia kwenye akaunti yangu. Sasa hivi nimekuja niwaambia naombeni hela zangu wazee, bora mlinitunzia zimejaa. Kwanza nilikuwa niko kule na maana nilikuwa sina matumizi yoyote. Ina maana ni fungu la pamoja. Hawa jamaa bana. Unajua mimi nakwambia binadamu akikushusha Mungu anakunyanyua. Yaani kama Mungu
A few moments later.
akutese miaka 5, kila mwaka unateswa na 1000. Fanya maamuzi sasa hivi. Huu ndio muda wa kufanya maamuzi, na ni chama hiki
Waleta ni raia wa kawaida na si askari, hivyo mtuhumiwa ameshindwa kuonyesha uthibitisho wa utetezi wake. Katika utetezi wake, Baba Levo ameiambia mahakama impunguzie adhabu kutoka mwaka
tutarudishwa gerezani? Hatuwezi, kwa sababu ni lazima tuseme ili wananchi wetu wapate njia waende. Kwa sisi kazi yetu ni kusema, hatuna mapanga, hatuna bunduki, hatuna marungu. Sisi ni mdomo tu, lakini huu mdomo unawavuruga kabisa. Kwa hiyo kiusema kweli tulipata shida sana, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumemaliza salama na udiwani wetu umerudi vile vile. Walikuwa wameshaenda kuzuia mpaka mishahara yangu. Yaani mishahara, jina langu kwenye majina ya madiwani kupewa mshahara lilikuwa limeshaondolewa. Limeondolewa. Kwa hiyo hakuna mshahara wote ulikuwa tena unafanya nini? Unaingia kwenye akaunti yangu. Sasa hivi nimekuja niwaambia naombeni hela zangu wazee, bora mlinitunzia zimejaa. Kwanza nilikuwa niko kule na maana nilikuwa sina matumizi yoyote. Ina maana ni fungu la pamoja. Hawa jamaa bana. Unajua mimi nakwambia binadamu akikushusha Mungu anakunyanyua. Yaani kama Mungu
A few moments later.
akutese miaka 5, kila mwaka unateswa na 1000. Fanya maamuzi sasa hivi. Huu ndio muda wa kufanya maamuzi, na ni chama hiki.